بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1446, katika kikao chetu hiki nataka tukumbushane faida manhajia muhimu sana ambayo Muislamu akiishi nayo biidhnillahi taala itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi yeye biidhnillah kutokamana na upotofu na kutokamana na kupotezwa na walinganizi wanaolingania katika upotofu, na ni wengi walioji katika asri hii tunaoishi sisi. La katharahumullah. Mazungumzo yetu yatazunguka katika maneno mazuri aliyozungumza al-Imam Ibn Sirin rahimahullah ta'ala pale aliposema inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ilmu ni dini, tizameni pale mnapochukua dini yenu. Hii ni qaida katika qawaid za manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Pamoja na kuwa hii qaida yapigwa vita sana sana leo na hizbiyun kutaka kuvunja huu msingi, iwe asikilizwa mtu yoyote, mtu yoyote anayezungumza asikilizwa. Na ndio maana ukitizama leo hizbiyun wamewachanganya sana wafuasi wao. Bimaana jana alikuwa sema fulani khurafi, haifai kumsikiliza, leo yuko pamoja na yeye katika kongamano. Jana hawa mashia ni watu waovu wala hawana Uislamu kamwe, kesho wako pamoja. Sababu huu msingi hawakutembea juu yake. Mwanzo msingi walwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Kisha pili msingi huu, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Kwa hiyo utamuona anayewafuata wao ajiendea tu bila ya kujielewa, khata ashwa, hajui kule na kuelekea. Katika kuitendea kazi hii kauli, Al-Allamah al-Faqih Salih al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala ana maneno mazuri sana. So kuna baadhi ya ndugu zetu katika awamu utaona wakwambia yule, lakini si wapinga maulidi yule, basi yule atakuwa mwenzenu ni mtu wa sunna yule, mbona mwampinga na nyinyi? Lakini kwa kweli kama nitakavyoeleza mbele huku, sio kila anajinasibisha na sunna Ni mtu wa sunna. Wako wengi wanaojinasibisha na sunna na wako mbali na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako mbali na mfumo wa salafu salih. يقول العلامة الفوزان حفظه الله: ليست العبرة بالانتساب أو فيما يظهر. Mazingatio si mtu kujinasibisha akasema mimi ni mtu wa sunna, au katika kile kinachodhihirika. Ukimtizama Masha Allah, umeona ameweka ndevu, amepunguza nguo yake, shakli yake ukimtizama una huyu ni mtu wa sunna. La, mazingatio si katika hilo, bali al-ibratu bil haqaiqi wa awaqib al-umur, bali mazingatio ni katika uhakika wa mambo, ukweli wa mambo, na kutizama mwisho wa mambo, yuko vipi huyu mtu, kweli yuko katika sunna huyu? Mbona kuna msingi fulani namuona ukhalifu? Kisha akasema maneno mazuri sana, wal ashkhasu alladhina yantasibuna ila ad-da'wati, na wale watu ambao wajinasibisha na da'wa, wale wanaojinasibisha na da'wa, yajibu an yundhara fihim, yajibu ni wajib, an yundhara fihim, watizamwe. Watizamwe katika jambo gani? Na hapa ndio utawapata hizbiyun waweka vikwazo vingi, mpaka mmoja wao kufikia kusema mpaka useme kuwa huyu ni mubtadi'. Umeona wapi katika aya za Qur'an au hadithi za Mtume sallam zasema huyu ni mubtadi'? Siuelewa. Yani atakatajiwe kwa jina kuwa al-Jufri ni mubtadi', ndio akubali kuwa ni mubtadi'. Basi listi itakuwa ndefu bwana. Listi itakuwa ndefu. Na maneno haya yazungumzwa na mtu jahil, hafahamu misingi ya dini yaliyo muhimu kabisa. Kwa nini huweka misingi haya? Huweka wao misingi haya ili kujihami. Au wengine wasema wewe ukimwambia mwenzako mtu wa bid'a, si yeye pia atakwambia mtu wa bid'a. Kwa nini hamuambii watu wa haki kuwa ni watu wa batili? Si jambo liko, lakini wenye akili watapima, watajua kuwa huyu yuko katika haki, huyu katika batil, kwa dalili hii na hii na hii. Ama kusema kuwa pia mtu wa bid'a atakuita wewe mtu wa bid'a, si nyinyi mfanye hivyo. Ndio mara nyingi huambia hawa mtutoa, si nyinyi mtutoe. Nyinyi mko wengi zaidi, sio? Mtashinda kwa sababu mko wengi. Hanyi tutoweni sasa. Mbona mwalia kuwa nyinyi mwatolewa? Ni kwa sababu mwajua mwakhalifu misingi katika misingi ya sunna ya wazi kabisa. Kwa hiyo utawakuta kuwa waweka vikwazo vingi, lakini shika haya maswali. Haya maswali Sheikh Al-Fauzan hapa atayaweka. Watizamwa katika nini walinganizi? Jambo la kwanza, aina darasu, wamesoma wapi? Wewe ukamwona mtu ajiita salafi, kwani wewe usalafi wewe umeusoma wapi aslan? Kuna watu hawaujui usalafi kabisa, lakini mashaallah aona ile ni da'wa ya haki, lakini yataka kusomwa. Ili uwe salafi ni mpaka ukae chini usome ule usalafi uelewe. Na ndio maana kuna baadhi ya vijana utaona mashaallah wapenda salafia, lakini utapasukwa na kichwa wewe kuwaeleza kuwa huyu unayekaa na yeye si mtu wa haki, hayuko katika sunna. Kwa nini waumia kichwa? Kwa sababu haijui yeye mwenyewe manhaju salaf ili akuelewe wewe. Na ndio pale anapozungumza mubtadi' katika hizbiyun hawa wakwambia mimi naona sikuelewa chochote Ukuelewa kwa sababu huijui manhaju salaf. Aina darasu, wamesoma wapi? Hili swali la kwanza. La pili, wa min aina akhadhu alilma, ilmu yao wameichukua kutoka wapi? Swali la pili muhimu sana. Wa min aina akhadhu alilma. Tatu, wa aina nashau, wamekulia wapi? Na hapa inakusudiwa ni katika ilmu. Katika ilmu wamekulia wapi? Chini ya nani aliyekuwa akiwalea katika ilmu? Wama hiya aqidatuhum, na itikadi yao ni ipi? Atizamo itikadi yake ni ipi kabla ya kukaa chini kumsikiliza yule unamsikiliza. Sasa kuna wengine hata hiyo aqida hawaifahamu. Aweza kuwa miaka yuko katika dawa, kitabu kimoja cha aqida hajasomesha hata kimoja. Kisha wewe wakaa mtu ambaye humjui hata itikadi yake nini, yeye mwenyewe hajielewi. Maneno ya waudhi wao, lakini ndio ilivyo, ndio haki ilivyo, yaumiza kwa wale ambao katika batil. Qala watandhuru a'malahum wa atharahum fi nnas, kisha tizama matendo yao na athari yao kwa watu. Wamadha antaju min alkhairi, tizama natija gani wametoa, matunda gani ya khairi yamepatikana kwa watu hawa. Wewe kama mlinganizi ajinasibisha katika sunna, chini yake wakaa watu wa bid'a tofauti tofauti, mwaka nenda mwaka rudi, wako vile vile, hawabadiliki, wako vile vile tu. Aja sufi abakia katika usufi wake, aja jahmi abakia katika ujahmia wake, yuko vile vile tu, hakuna natija yoyote unaoiona katika ile dawa. Waenda ukirudi mweupe vile vile, au wafanywa mkaidi tu, ushindane dhidi ya haki. Kama ukiwafuata khurafiyun, khurafiyun watakufundisha wewe kuwa mkaidi. Ukiambiwa haki wewe kataa tu, hata ukiwa ile haki waiona iko wazi, isipokuwa ikiwa ile haki yaenda na matamanio ya nafsi yako, basi wewe utaikubali, lakini ikienda kinyume na matamanio ya nafsi yako waikataa. Wamadha tarattaba ala a'malihim min al-islah, swali lingine, wamadha tarattaba ala a'malihim min al-islah, yale matendo yao yale, kumepatikana nini katika kutengenea kutokamana na matendo yao waliokuwa wakiyafanya? Wewe mtizame yule unaisoma kwake katika maswali haya. Kisha akasema yajibu an tudrasa ahwaluhum qabla an yughtarra biaqwalihim wa madhahirihim. Yajibu an tudrasa ahwaluhum, ni wajib hali zao zitizamwe, zisomwe vizuri. Qabla an yughtarra biaqwalihim wa madhahirihim, kabla watu kughurika na maneno yao na vile wanavyojidhihirisha. Kisha Sheikh akasema hadha amrun la budda minhu, hili ni jambo ambalo hamuna budi nalo, lazima ulitizame. Khususan fi hadha zaman, hasa hasa katika hizi zama tunazoishi sisi, alladhi kathura fihi du'atu alfitna, zama ambazo wamekithiri na kuwa wengi walinganizi wa fitna, wamekuwa wengi sana, wamekuwa wengi sana, hasa vile kumezuka video na ma YouTube na nini. Jamaa weka video tu, akae pale azungumze, akitia video yake pale, basi pole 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 pole, mara amekuwa mashuhuri ghafla, mara ansoma wapi, Ametokea wapi? Amezukia kutoka wapi huyu mtu? Nani anayemtambua kule alikotoka? Ni jambo muhimu sana litizame. وقد وصف الرسول صلى الله عليه وسلم دعاة الفتنة بأنهم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa wasifu hawa walinganizi wa fitna kuwa ni katika ngozi zetu na wazungumza kwa ndimi zetu. Ukimwona akizungumza usishangae ukamsikia ataja qala Allahu qala rasuluhu, na ndio hapo anapopeleka katika batil. Na haya maneno utayapata katika kitabu cha Sheikh Al-Fauzan Al-Ijabatul Muhimma, kurasa 47 mpaka 48. Na hapa kuna jambo muhimu sana, kuna suala ambalo baadhi ya watu wengi huulizia. Sasa yule mlinganizi yule mkasema kweli ni hizbi, si katika masalafi, kwa misingi gani? Na hili swali ndio utaona hizbiyun akiuliza, kwani wakati gani mtu uambiwe ni mtu wa bid'a? Kuna mmoja aulizwa muamala wa mtu wa sunna na mtu wa bid'a, aamiliane naye vipi? Basi lile swali lilivyokuwepwa utafurahi. Dakika 5 nafikiri imeenda, dakika 5 ile hizbi azungumza akwambia, kwani mpaka useme wewe ni mtu wa bid'a? Yani watakana uwe na vigezo gani? Yani ndio hivyo. Wazugwa wewe mfuasi mpaka ukome, sio hata kufuata watu wa batil, wazungushwa mpaka usikie kisunzi kama washing machine. Ukishtuka hivi umpigwa na butwa chakari kama wanavyosema Waswahili, huelewi kuendelea nini. Lakini kwa kuna mtego fulani wawekwa pale, kwa sababu akikwambia tu itabidi umuulize, mbona mtu fulani mtu wa bid'a hamuamiliana na yeye hivyo, na Qur'ani yasema hivi na sunna Mtume sallam yasema hivi, kukoje hapa? Mpaka ambako ni Qur'an haijatuamrisha sisi tu wakati watu wa bid'a. Nani alikwambia? Nani alikwambia hivyo? Yani Qur'ani imemwelekeza Muislamu katika kila kitu, ila hili tu haikumuelekeza. Ama hujataka kuangalia wala hujataka kujua. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bas hata kama kwa mfano almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, hii pia kuielewe hadithi. Na mfano uliopewa mzuri wa Mtume, waljalisu salih wa jalisu su kahamil almiski wa nafikh alkir, ile ukuiona ya hadithi. Haukuwa na hadithi Mtume sallam akitahadharisha kutokana na khawarij, hukuwa na hadithi hizo. Yani hatukutahadharishwa sisi tukae mbali na watu wa bid'a, sio? Kwa sababu nyinyi mwatangamana na wao, mko karibu na wao. Sasa wale wenzenu maskini wanaowasikiliza wale wasiofahamu maskini ni watu hawaelewi maskini, mwawazuga namna hiyo salala. Hatuulize mata yakhruju ar-rajulu min al-manhaj as-salafi wa yuhkamu alayhi bi annahu laysa salafiyan. Hili swali muhimu sana, na wewe salafi sikiliza makini sana, wasije wakakuzuga hawa jamaa wakakuchanganya. Wakati gani mtu atatoka katika manhaju salaf na kuhukumiwa kuwa huyu si salafi? Ni wakati gani? Hili suala aliulizwa al-allamatu Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala, na kuna risala Jinayatu at-Tamayyu' ala al-manhaj as-salafi, nzuri sana, risala ndogo hii. Ili swala utalipata ndani pale katika ukurasa wa 49. Risala ndogo lakini ina fawaid nyingi sana. Maswali yameulizwa Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala, akajibu na kusema aljawab hadha bayanahu ahlu al-ilm.
Jambo hili wamelibainisha wanaovyuoni, wadhammanuhu kutubahum wa nasaihahum, wakaweka katika vitabu vyao na nasiha zao katika yale walioyataja ni haya. Wa huwa dhimnu manhajihim, na ni katika manhaji yao, mifumo yao. Wadhalika, hapa ndo akaanza kueleza, wadhalika anna ar-rajula yakhruju min as-salafiyyati. Aeleza sasa wanaoviona walivyoeleza kwa hakika mtu hutoka katika salafia idha khalafa aslan min usuli ahli sunnah, akikhalifu msingi mmoja tu katika misingi ya ahli sunna. Ukiwaangalia kwa mfano hawa hizbiyun, utawakuta katika msingi mkubwa waliousaga saga ni msingi wa alwala walbara, kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah. Utawaona wako pamoja na makhurafi, wako pamoja na mashia, wako pamoja na kila aina ya watu wa batil. Na huku wakiulizwa na watu wao wakwambia yule bwana si mtu wa sunna yule. Sasa mbona uko na yeye? Mbona watembea na yeye? Mbona mko sawa tu? Bali katika makongamano yenu wengine mwawaita tena, waweza kualika swali makongamano. Jua kama siku hizo wafanya kama tamthilia vile. Jamaa kabla ya kongamano basi mwakaribishwa, msikose, ukikosa utapitwa. Utapata, tunaona fanywa advertisement. Nani anayezungumza? Hizbi na khurafi. Haya fanyika. Sasa watu wao wakitahadharishwa wale watukana kweli kweli, watukana, wakiambiwa ukweli wakasirika. Sasa akili zao za watuma kuwa kule kutukana kwao na kuwazungumza watu wa batil kutawazuia wasiendelee kuzungumza. Haihata haihata. Asema akikhalifu msingi katika misingi ya ahli sunna, wadhālika anna ar-rajula yakhruju min as-salafiyyati idha khalafa aslan min usuli ahli sunna, mtu hutoka katika usalafi akikhalifu msingi katika misingi ya ahli sunna. Wa qamat al-hujjatu alayhi bidhalika wa aba ar-ruju', kisha akasimamishiwa hujja juu ya hilo akakataa kurudi nyuma, kafanyiwa raddi, akawekewa wazi, akakataa kutaraja, akakataa kurudi nyuma. Hadha yakhruju min as-salafiyya, huyu atatoka katika usalafi. Na hii ni ikiwa mwanzo alikuwa salafi, alikuwa salafi. Kuna wengine tangu asli haujui usalafi wala hana habari nao, kisha yeye pia sema mbona mnitoa, wewe ulikuwa lini? Sasa mbona mnitoa na mimi, wewe lini ulikuwepo? Kadhalika qalu hatta fil furu', hivyo hivyo wanavyoona kusema si katika usul pekee, hata katika furua za dini. Inaweza kuwa ni masala fiqhiyya, lakini pia ikawa ni sababu ya kumtoa mtu katika salafia. Vipi? Idha khalafa far'an min furu'i ad-din fa asbaha yuwali wa yuadi fi dhalika, akikhalifu far'a na furuu hapa yatumika kukusudiwa masaili ya fiqh. Akikhalifu far'a katika furuu za dini kitagaa na ni masail ali ambayo ni fiqhiyya, akawa apenda na kuchukia kwa ajili ya hiyo far'a, fa innahu yakhruju min as-salafiyya, huyo atatoka katika usalafi. Na ndio maana utaona wanawavyuoni wa ahli sunna wa salaf walivyokuwa wakiandika vitabu vya aqida wakitaja masala al-mash ala al-khuffain, al-mash ala al-khuffain, pamoja na kuwa ni masala fiqhiyya, lakini walijulikana Rafidha katika kulipinga hili jambo, wakalitaja pale. Kwa hiyo kwa maelezo haya, wewe salafi fahamu ni wakati gani mtu atambia huyu sasa si salafi, Haya maelezo yatakufaa katika maisha yako. Sasa basi, wanawavyuoni wakatutahadharisha kutokamana na watu ambao ni hatari sana dhidi ya salafia, dhidi ya ahli sunna. Yaqulu الشيخ ربيع ابن هادي المدخلي حفظه الله تعالى. الشيخ ربيع حفظه الله تعالى وأطال عمره على الطاعة، أنا maneno mazuri katika sharhi yake ya Aqidatu Raziyaini, asema hunaka man yandassuna fi ahli sunna, wapo wale wanaojichomeka wakajitia baina ya ahli sunna, yani bimaana wao pia wakajifanya ni watu wa sunna, lakini shida wayuwaluna ahla albid'a, lakini wawafanya marafiki zao na kuwa pamoja na watu wa bid'a, wayuharibuna ahla sunna, na kuwapiga vita watu wa sunna. Nionyesheni katika mujtamaa wetu nani wafanya hivi kama si hizbiyun? Hizbiyun wakiwapiga vita salafiyun, wanapiga vita kwa nguvu zao zote, kwa kila wanachokiweza. Tena wakadi kwa mwanamke amekodoa macho hivi, washindwa, maana katoka wapi huyu, ameudhiwa na nini, mfanywa nini? Lakini pale sasa yawazungumza ala sunna, lakini akiwazungumza makhurafi ama akiwazungumza mahizbi wenziwe, mpole kabisa. Ashidda ala salafiyin, lakini ruhama ala ashabihim min ahli albid'ah. Ona wao kwa wao watu wa bid'ah wahurumiana, sio? Lakini dhidi ya masalafi hakuna wakali kama wao. Sheikh asema fahaulai min akhtari nnasi ala salafiyyati wassalafiyin, watu hawa ni katika watu wa hatari kabisa dhidi ya da'wa salafia na masalafi. Ifhamu hadha. Sheikh akaongeza, fahamuni hili, usizubae, usighafilike, fahamu hilo. Kisha akasema alana fi sahati unasun yuharibuna ahla sunna, sasa hivi katika uwanja wa da'wa kuna watu wanaowapiga vita ahla sunna, wayusammunahum ghula. So wale watu wa ghulu bwana, kila mtu ampiga red card bwana, wasema hivyo. Qala wayusammunahum ghula. Qala fanabzuhum ahla sunnati bilghulu yalhaquhum bihadhihi at-tawaif ad-dalla, kule kuwapagaza wao ahli sunna kuwa ni watu wa ghulu tayari kushawafanya wao wafuate mkondo wa haya makundi potofu, wao pia wahesabika ni katika wao. Yambuzuna ahla sunnati bilghulu liannahum yunziluna ahla albid'i manazilahum kama anzalahum as-salaf as-salih, wao huwapagaza ahli sunna kuwa ni watu wa kuchupa mipaka. Kwa nini? Kwa sababu ahli sunna wamewaweka watu wa bid'a katika vyeo vyao, katika nafasi yao waliowekwa na salafu salih, kuwa hawa haifai kuamiliana na wao katika mambo ya da'wa, jiweke mbali na wao, usiwasikilize. Kwa kufanya hivyo, sikia wale bwana watupa mipaka bwana. Na maskini kuna baadhi ya awamu ambao wakiambiwa maneno kama haya kuwa chekerenye hisia zao, basi na wao kweli bwana, watu watakana wawe kitu kimoja bwana, kila siku twateta tu sisi. Wakaona wanasema jambo la maana, kumbe kwa kufanya hivyo watu wa batili wabakie na kuvama katika batili yao. Hawajui kuwa wamelaaniwa wale wasiokataza maovu na mitume wa Allah. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kwa kule kutokatazana ule munkar wanaofanya wakalaaniwa. Sasa wewe utaridhia kuingia katika laana bwana? Tena shekhe akasema Dhambi ya ahlu sunna ni kuwa wamewaweka watu wa bid'a katika nafasi yao waliowekwa na salafu salih. Ndio makosa waliyofanya ahlu sunna ili waitwe watu wa ghuluu na hawa watu. Qala wa yuamilunahum ala at-tariqati as-salafiyya allati kanu yata'amaluna biha ma'a ahli al-bid'ah. Wawaita watu wa ghuluu wale wanaoamiliana na ahlul bid'ah kwa njia ya salafia, ile njia ambayo salafu salih walikuwa wakiamiliana nayo watu wa bid'a. Hapa ndio kwenye vita vikubwa sana vya mahizbi dhidi ya masalafi, kwa sababu salafiyun wameamiliana na watu wa bid'a kwa ule muamala ambao salafu salih walikuwa wakiamiliana na watu wa bid'a. Ndio utawasikia bwana, basi bid'a zile ni hizi za sasa. Sasa kwani bid'a baba we, ikiwa una akili timamu hivi ziwe bid'a ni kubwa wakati ule wa wema waliotangulia, kisha kila zama ziliposongea zile bid'a zikawa hafifu, zitakuwa zazidi ama zapungua? Kila watu wakiwa mbali zaidi na asru nubuwa ndio wawa mbali zaidi na dini. Bid'a zilizoko leo ni kubwa zaidi kuliko hata zile zilizokuwa wakati ule, kubwa sana. Lau kanu yaqilun. Lakini hivi ndio wanavyowaambia jamaa zao, wa haulai la yuriduna hadha, hawa watu wa bid'a wa hizbiyun hawataki hili jambo la kuamiliana na watu wa bid'a namna salafu salih walivyoamiliana na watu wa bid'a. Ndio nawaambia jamaa aulizwe tuamiliane nao vipi, awazungusha watu dakika 5 wala jawabu alipewi. Muulizeni tena shekhe wenu awajibu. Mwambie hili swali bado hujalijibu bado, tuamiliane na wao vipi? Na hii challenge kwa wote wanaowafuata mashekhe wa kihizbi, waulizeni tuamiliane vipi na watu wa bid'a, kisha chukua jawabu. Alafu waulize pia na utueleze salafu salih, wale wema salafu salih waliamiliana vipi na watu wa bid'a, na sisi tuko vipi ili tuwe kama wao. Kisha msikie majawabu. La yuriduna an taqula al-ikhwan al-muslimin kadha, hawataki waseme kuwa ikhwan muslimin wana kadha wa kadha katika mikhalafa, wala at-taifa al-fulania kadha, kundi fulani la watu wa bid'a liko kadha wa kadha, wao hawataki waseme hivyo. Yaquluna, utawasikia wakisema indana manhajun wasi'un afyah yas'u ahla as-sunnati wa yas'u al-ummata kullaha, sisi tuna manhaj bwana pana bwana, waingie ndani yake ahlus sunna na waingie ndani yake makundi mengine, umma mzima waingie ndani yake, haina haja ya kubagua. Watieni watu bwana, tieni watu, kusanyeni watu, sipikate kate watu bwana. Lakini waingia watu wote kasoro masalafi, elewa, umle ndani waingia watu wote kasoro masalafi peke yake. Ndio sema yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulluha fi an-nar illa wahida, huwa sema kulluha fil jannati illa wahida, yani waigeuza wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa tahadhari hii. Wa ahlu sunnati indahum, na ahlu sunna kwa nani? Jamaatu at-tabligh, al-ikhwan, jamaatu at-tabligh na maikhwan, ila akhir kalamihi hafidhahu Allah ta'ala. Maneno mazuri sana, lau kama mtu atakaa chini azingatie maneno haya anayoviona, lakini ni kama ilivyo ahlul bid'ah kwa wao wanaovioni hawana uzani wowote, bali watawatusi. Mwanzo Sheikh Rabia kwa wao si chochote, sio? Sallallahu alaihi wasallam. Ulama wa sunna wameheshimika kwa kuheshimiwa na ahlus sunna salafiyin, sina hawa hizbiyun. Ile heshima yao ilivyonyanyuka katika ulimwengu, jamaa ikabidi wajinasibishe na wao, wakaona kuwa kumbe awam wawaheshimu hawa watu, itabidi tujinasibishe na wao, la sivyo tutaanguka. Kwa hiyo wakawa hawana budi tu. Lakini wanaovioni wa sunna wameheshimiwa na salafiyun, na ndio maana ukakuta katika mujtama wamekubalika sababu ya salafiyun. Kwani mimi niulize, mshawasikia nyinyi hawa hizbiyun wakikaa eti yosomesha Vitabu vya wanaovyuoni ya muasirin, sema akakaa chini, sema qala Sheikh Al-Fauzan, qala Sheikh Ibn, yani katika mazungumzo yao yote, ila katika lile jambo ambalo ajua hapa mtapata support ya kile kitu ninachokitaka mimi, basi hapo utasikia hata Ibn Uthaymeen anasema, hata Sheikh Al-Fauzan anasema. Lakini kawaida kawaida huwa kawaida kawaida, maana wao hawalinganii watu katika kufungamana na wanawavyuoni, ili kesho anapofanya makosa akifanyiwa rad yakatajwa maneno ya mwana wa chuoni yasiwe yataheshimika yale maneno, sababu yule mtu hajazoea kusikia maneno ya wanawavyuoni. Waweza kumwona mtu wamwambia qala Sheikh Ibn Baz, wana jambo la kawaida tu, kwani yeye na huyo hakuna tofauti yote. Au akamfananisha yule shekhe wake na Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Msishangae na haya, mimi nawaambia ni mambo ambayo ni katika waqi'. Wamuona mtu pale haswa, kwani akisema Ibn Baz basi, lakini si shekhe wetu, asadala basi taratibu shekhe. Ukamfananisha mwalimu wako na Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Fauzan, Sheikh Rabi' na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa. Wallahu almusta'an. Hizi ni baadhi ya fawaid manhajia nimekusudia kuzitaja. Hiyo ni faida kwa mzungumzaji na wasikilizaji wanaoitaka haki. Huu ndio mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Nasal Allah yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.